The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nipo na Army Girl.
Yule girl
We told you leo tunapiga mastori kibao na Timbulo right here. Inakuwaje?
Yeah, ni poa sana.
Kizazi?
Sana tu mzee.
Karibu sana mwanangu.
Ah, nashukuru sana.
baada ya mwaka mzima.
Yeah, man.
Karibu bana.
Ah, nashukuru sana.
So first of all, kwanza nadhani we ni mtu ambaye unapenda kupima afya kwa sababu kuna siku moja ulishare kipimo cha malaria na ukaandika sicho hicho ambacho unafikiria. Ni utaratibu wako au ilikuwaje?
Yeah. Ah, well, unajua mara nyingi tunaonaga mimi binafsi ulichosema haujakosea Lil Ommy. Kwenye swala la kupima afya sionagi kama it's a big deal. Na asijajua ni moyo mgumu ama ni vitu gani unajua, lakini naamini kama wanasema ile kitu ni siri yangu, kwa nini sasa mimi mwenyewe pia nisijue siri yangu? Yaani siri yangu alafu hata mimi sijui. Kwa hiyo ndio maana huwa naonaga it's easy kupima. Sasa that day nilipima, alafu nilikuwa napima kitu tofauti, yani unajua zile nimejisikia tu siko poa, nikaenda kupima, alafu nikavuta picha, naonaga watu wengi wanapost sana mwanangu vile vipimo vya HIV. Kwa hiyo nikaona leo ngoja mimi nitupe hiki cha malaria.
Tofauti.
Yes, kiwe tofauti na kile, na direct mtu alipoona tu watu wengi wakawa wanajua tayari, unajua mzee kapima yale mambo yetu. Kwa hiyo ndio maana moja kwa moja nikaamua tu kuwa surprise watu au kuandika kama it's funny kwamba sio lazima tupime mambo yetu yale ndio tuje tuposti.
Oh yeah.
Pia hata hivi vipimo vya kawaida ndiko tuwe tunapima mazee.
Oh yeah. Mpaka leo Timbulo ni bado anajichukulia local level.
Yeah man, daima mi najiona kawaida. Local level ni kawaida manake. Yaani niko najiona hivyo.
Kama mashabiki inaonekana ni kama vile local level, yani Timbulo hawezi kusogea, kupiga hatua and stuff like that. The way ambavyo watu wanaiperceive.
Hii kila siku mimi naamini kwamba watu ndo wanatengeneza status ya mtu mwingine. Hata mi leo ningesema mi ni high level, alafu watu wananiona sijafika kwenye hayo malevel, watu pia wangedis, unajua zile. Na kwa kawaida iko hivyo, yani like ukisema wewe uko juu alafu watu wanakuona uko chini, it's a problem man. Kwa hiyo bora useme ujiweke kama ambavyo mimi nimejiweka, niko kawaida. Kwa hiyo kama mtu ananiona niko chini, it's fine, niko chini kwa sababu mimi mwenyewe nishajiona hivyo. Kama kuna mtu ananiona mimi niko juu, then niko juu. Lakini haihusiani kabisa na mimi kupiga hatua. Hatua naendelea kupiga kila siku.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, Oktoba 9 mwaka jana ulishare picha umevaa full white na viatu vyeusi, lakini na mtoto, of course mtoto wako ambaye umembeba naye kavaa nyeupe hivyo hivyo, kama kwenye Kruger hivi nini umeegemea, ukaandika usinifuate mimi mwenyewe nishapotea.
Yeah. Yeah.
Ndio ulikuwa unamwambia yule mtoto wako, ulikuwa unaongea nini?
Hii kwa watu wote mzee, hii kwa watu wote. Unajua, by the way, wewe umeenda deep zaidi, and I like that. Na nafikiri itabidi nijifunze pia kwamba ule ujumbe umuhusu mwanangu, kwa sababu by the way mimi sipendi watoto wangu waje kufanya kile ambacho nimekifanya au nakifanya mimi. Kwa hiyo sitamani kuona watoto wangu wanakuja kuwa wasanii na vitu vingine vingi vingi ambavyo mimi nimevipitia ambavyo pengine ni vya kipuuzi. Kwa hiyo kwa ile caption na wewe ulivyoitafsiri umeniongezea kitu mzee. Watoto wangu inabidi wasinifuate, mimi mwenyewe nimesha lost.
Umepotea kwenye nini? Kama umesema ni ujumbe kwa watu wote, kitu gani ambacho ulikuwa unataka yani kuambia watu wasikufuate ambacho wewe umepotea ili wasikufuate?
Yani kuna mtu mwingine anakutazama wewe, yani kama vile unajua kuna namna watu waga wanakufikiria. Sasa zile vitu zile kwa mtu ambaye ananifikiria kwa mazuri, obviously siwezi kutamani anikatae. Unajua kuna wale watu ambao wao wanakuaga na wanakudescribe vile ambavyo wao wanakutazama. Kwa hiyo sasa ndio maana nikaamua niandike ile like usinifuate, sababu mimi mwenyewe nimeshapotea. Yeah, kwa hiyo wapo watu ambao wanatamani yani maisha ya Lil Ommy ndio yawe yake. Alafu sasa sio kwa njia ambazo zina deserve. Unajua zile kuna mtu mwingine unasikia, ah, huyu si hivi tu huyu. Afu hivi vitu vya kawaida, vitu vidogo sana.
Yeah.
Yeah. Sasa vitu vidogo mbona wewe unani uendi?
Sawa. Hapo hapo umesema kwamba hupendi wanao wapite njia ambayo wewe umepita kwa sababu unaona ni wewe kuna vitu ambavyo hukufanya sawa na labda unajua hiyo njia ni mbaya, ndio maana hupendi wanao wapite hiyo njia.
Yeah. Yeah.
Again, ulipost mtoto wako kavaa kanzu, ilikuwa ni siku kama ya Idi hivi nadhani, na ukaandika maustadh Kama sisi ni ngumu sana kukosa mialiko hii siku ya Idi, mtoto wako ile.
Yeah. Yeah.
Idris Sultan akashusha comment hapa.
Yeah.
Akasema anapiga gita mapema hivi kwa sababu ile picha haimuoneshi mwanao anapiga gita, ila mkono mmoja kaweka kama anapiga gita. So Idris akaiweka hiyo.
Yeah.
Ile comment ya Idris ilikwambia nini? Na hapa unasema upendi mwanao apite katika njia ambayo umepita.
Idris aliniudhi sana, niongee ukweli. Yaani kwanza amenikosea sana. Huyu bro kama na uhakika hii interview atakuwa anaisikia ama ataitazama pia kwa sababu inaenda viral. I say aniombe radhi kwa sababu hiki kilichokuja kutokea ni madhara ya yeye kuchukulia simple. Unajua mimi sikuwa na hayo mawazo. Nilimposti tu mwanangu kama ambavyo umeona, na mawazo yangu yalikuwa kule ambako nimemposti mwanangu kwa jinsi the way anaonekana. Lakini yule jamaa yule na upuuzi wake akaja kuandika huo ujinga. Kwa kiujumla, yani leo ndio umenikumbusha nione kama hiki kitu kimenitouch, unajua zile. Mwanzo nilichukulia utani, lakini sasa kama mpaka watu wengine pia wanaona nje wanaona hivi, yani like mimi nimempost mtoto wangu na wish hata angekuja kuwa ustadhi or something else. Jamaa anakuja kumleta awe Ndala Kasheba, mzee mpiga magita nini au Dally Kimoko, sio poa.
Mm.
Yeah.
Kwa unasema Idris akuombe radhi.
Vizuri kabisa, yani aniombe radhi.
Baada ya pale mliongea au hamjaongea kabisa?
Sijaongea naye, na kama ninavyokuambia kwanza nilikuwa naona simple simple, lakini nimeamka na hii kitu sasa.
Mm. Mm.
Okay. Inawezekana hiyo ya kutotaka wanao waingie kwenye muziki na kuona kama ni maisha fulani ambayo umepita sio poa. Inawezekana endana na post ambayo uliposti Novemba 14 kwa page yako ya Instagram, uko kwenye gari na unaimba, kuna ngoma unaimba hapa ndani na caption yako ilikuwa inasema maisha ya wasanii ni shida sana. Unahangaika kutunga vimistari vyako kila unapokaa. Huku kwingine unajua mwenyewe ulichokiandika. Unaoga unaimba kama mweu. Hapo ulishakula msoto hata miaka 10 hujatoka, mixa kudharaulika. Ukitoa kiwimbo chako utasikia watu mbaya, jimbo bovu. Ukitoa watu wakaelewa kawimbo siku mbili tatu unasikia panga la BASATA sha. Wimbo umefungiwa. Ukikaa kimya kidogo utasikia chali kafulia yule. Ila acheni wasanii waringe. Stress ya muziki ni kubwa sana. Hashtag yako ilikuwa nasema sema Timbulo kuku weka nukta. Kwa miaka 9 ambayo umekuwepo kwenye game, kuna challenge ambayo umekutana nazo ni ngumu sana, na ikafika time ya Timbulo kutamani kuacha muziki, na ndio maana labda sasa hivi ndio maana tunaona unatoa muziki kwa kubipu, yani unatoa leo utakaa mwaka mmoja utakuja utatoa tena ngoma nyingine.
Nikitazama hiyo caption wakati naiandika, of course nilitazama maisha ya wasanii kwa kiasi kikubwa sana. Alafu well, inawezekana pia ikawa ni sababu, kwa sababu nikitazama maisha ya muziki, yani sio kitu kikubwa sana kama ambavyo watu wanataka kuyafanya kuwa. Ni maisha tu kama maisha mengine ya kawaida, ila ni vile mtu unaonekana sana yani. Kwa hiyo inafikia hatua kila mtu anakutengenezea la kwake kichwani. Wakati mwingine sisi pia ni binadamu, kukosea ni kitu cha kawaida, unajua. Alafu pia wakati mwingine si ni binadamu, ninachopenda mimi unaweza usipende akapenda mtu mwingine, lakini ufikiri hilo mtu nakuta anakuja straight tu, kanyimbo kenyewe ndo kama hivyo, unajua zile. Kwa hiyo hivi vitu nikivitazama bro, naona watu wengi wamepotea, watu wengi wanaishi maisha mabovu, wasanii wenzangu, na kuna wasanii wengine tumeshawapoteza.
Mm. Mhm.
Unakuta mtu anaishi kwenye maisha ambayo sio ya kibinadamu, yani ule ubinadamu tena kaupoteza, kwa maana ya kwamba anatumia madawa and stuff like that, anadharaulika, ndo hayo nilosema hapo. Lakini source kubwa ni mziki ulimpandisha, sasa mziki unamshusha kwa sababu ya stress, yani hayupo tena kwenye ile nafasi. Alafu watu ambao walimchukua wakamweka pale, ambao ndo mashabiki na ndo wanapenda huo muziki, wao ndo wa kwanza kucriticize kila anachokifanya. Kwa hiyo man, nini afanye? Anaamua kuingia huko.
No.
Mimi kuto kusikika kwenye muziki haihusiani kabisa na kitu kingine chochote cha stress or whatever.
Mhm.
Mimi nimechagua maisha yangu, maisha kwanza, muziki unafuata. Muziki umenipa maisha kwa kiasi kikubwa. Last time tulizungumza hapa nilisema vitu vingi ambavyo nimevipata kupitia muziki.
Yeah. Most definitely.
Yes.
Yeah.
Maisha yangu yote yametokana na muziki.
Yeah.
Lakini kwa sasa siwezi kusema eti kuna stress ya aina yoyote inayonifanya mimi nisipende kufanya muziki. Mimi nafanya muziki kwa sababu muziki wangu bado ni biashara.
Mhm.
Nikitoa wimbo always wimbo wangu unaenda unafanya vizuri. Naweza nikakaa kimya pia, kipindi ambacho niko kimya bado napata hela kupitia account ya YouTube na ambayo ni muziki ndo unaingiza pale. Kwa hiyo vile vihela ninavyovipata vinanisaidia mimi kuishi na watoto wangu na familia na kila kitu.
No.
Siwezi kuacha muziki labda kwa sababu ya stress. Nitaacha muziki kwa sababu ya vitu vingine, kwa sababu nilishajua hivi vitu, nilishajua stress ya muziki, nilishajiandaa nayo mapema sana.
Mm.
No.
Yeah, there's nothing will be new kwenye hiyo.
By the way, Timbulo anaonekana kuwa mshikaji fulani hivi ambaye maisha ya ujasiriamali yamekubali kwa upande wake, na ndio maana haonekani kama mtu wa shida sana, hata asipotoa ngoma maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Na huenda pia hii ikawa ina relate na posti yako ya Novemba 17 mwaka jana, ambapo ulikuwa umeposti video clip ya ngoma yako ya Usisahau, na uliandika ujumbe mrefu sana, lakini baadaye ukasema kwa sasa, kwa kweli kwa sasa nimekwama.
Yeah.
Yaani nimefulia. Sina uwezo wa kutoa ngoma tena, nasubiri msaada kwa mtu yeyote. Maisha ya Timbulo yanaonekana maisha fulani hivi ya kishua, hana shida, hana njaa, lakini anakuambia kiukweli amefulia, amekwama, hawezi tena kutoa ngoma. Caption kama hii ilikuwa na uhalisia gani wakati sio, yani hakuna uhalisia ule wa Timbulo ambao tunamuona kwenye mitandao ya kijamii? Msaada gani ambapo ulikuwa unauzungumzia?
Unajua watu wengi wanaamini sana Ami kwenye shida. Unajua yani LilOmmy, hii kitu nafikiri na wewe utakuwa unaijua. Yani watu wanaamini ili ukienda umuombe una shida lazima uonekane yani man, yani unajua zile kwamba yes.
Umekata ringi.
Mimi shai kwenda kwa mtu sitaki kusema hii kitu. Shai kwenda kwa mtu nimemuomba, no, mtu tofauti, ni mdau tu fulani, nenda nilikuwa na shida, nikaenda nikawa namuomba bwana na shida ya kitu fulani.
Msanii.
Hela fulani tu hivi. Unajua nilivyoenda kwake akasema hivi, da. Yaani unakuja una shida umependeza hivi afu umeshuka kwenye Kluger. Ah, wewe unatania wewe. You understand? Sasa hata sijue kama tunavyosemaga mimi kila siku, maisha yetu ya muziki haya yana mambo mengi. Unaweza kuta hiyo Kluger yenyewe sio yangu. Hata nguo zenyewe labda nimsema hivi mimi ni msanii watu wananijua. Kwa hiyo ili nisiende kule na nikatia aibu labda, unajua zile niende nimependeza, nikapita sehemu labda nikaazima hata nguo au nikapita dukani sehemu fulani wakanidhamini.
Vinafanyika hivyo.
Yes, ili mradi tu niende kwenye ile smart wear, unajua. Lakini mtu ile katafsiri tofauti. Kwa hiyo kukwama haimaanishi look ya mtu ndo kwamba amekwama au hajakwama. Kuna watu wengine tulizaliwa huko, tunaambiwaga mzee wetu mimi kabla hajafariki na maisha yake mengi alikuwa anatufundisha, alikuwa anasema umaridadi unaficha umaskini. Yaani ukiwa maridadi hata mtu akikuona kama hapa saizi mimi niko hapa ujue nafanya hii interview, sina hata buku mfukoni, lakini mtu anayenitazama hapo au ninyi ambao mnaweza kuwa mnaongea na mimi mnaweza kuambia hata mashabiki huko wanaotusikiliza, unajua zile. Lakini ni yule umaridadi wangu tu. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nakuaga na shida pia, ila kwa sababu na wewe Amiga ushaungana na wale watu wengine kuhisi kwamba huyu jamaa anavyoonekana sasa hivi njema ujasiriamali
Okay. Kuku si zina
Ujasiriamali unalipa.
umemkubali.
faida, ujasiriamali unalipa.
Mayai mengi, shamba kubwa, mboga mboga nini, mpaka AKA zinakuja muuza kuku.
Amen. Kwa hiyo unaona mambo haya.
Umeona sasa.
Hivyo
Timbulo sopo au hujaiona hiyo?
Nakuja.
mtu akiniita hayo majina yote yananifurahisha sana. Ni kama we, kama LilOmmy leo ukitengeneza AKA mpya alafu mtu akakuita, I'm sure utakuwa unafurahi sana yani, unajua zile. Ya, kwa hiyo mtu akiniita muuza kuku, muuza mayai, Timbulo Soap man, yani
Kizazi. Hapo umeongea jinsi ambavyo watu wanaweza kawa wanakuchukulia poa au tofauti na vile ambavyo yani unaonekana au hali halisi ilivyo.
yeah.
Yani hali halisi ni kwamba mifukoni umetoboka, lakini mtazamo wa nje mwana kayapatia.
Yeah. Sana.
Posti ya Novemba 27, 2018 last year uliposti mayai. Katika haya mayai ambayo umeyaposti yapo kwenye gari yako ya Kluger.
Yeah.
Alafu ukawaambia kama vile ambao tuseme ndo wateja na nini kwamba wasiogope bei licha ya mayai yapo katika gari yako Kluger.
Yeah. Yeah.
Picha ambayo ipo ni kwamba kwa sababu Timbulo anauza mayai tena anayapakia kwenye Kluger, yatakuwa yana bei juu sana, ukawa unawatoa wasiwasi.
Yeah.
Ndio hii picha ambayo hapa mfukoni umetoboka ila nje.
Sure.
Yeah. Hii inakucost pia katika biashara yako.
Wakati mwingine ni kwamba mimi naamini mteja kama mteja ambaye anamaanisha kununua kitu huwaga haangalii kitu nje tu akaishia hapo. Kwa sababu hata mimi mwenyewe sometimes naweza nikaona maji fulani ujue ni marefu, afu kama hiki kina naweza kweli naweza nenda na test, unajua, afu una test unakuta hapa LilOmmy utakuwa ushanielewa nikisema hii, unajua na test vipi haya maji marefu upande upi. Ami hawezi kuamini.
Na mimi nishakuelewa sana tu. Sana na kukaushia.
Kwa hiyo kwa mteja kama mteja mteja wa ukweli bana huwaga haogopagi hiyo. Ila nafikiri ile ni kujibrand. Tuna mtu mwingine pia, kuna watu wengine wakiona mimi nafanya ile biashara, kuna mwingine anatamani kununua tu kwa sababu nauza mimi.
I like that.
Alafu pia kuna mtu mwingine anaona da inawezekana, yani mimi nakwama wapi kama huyu jamaa Mimi namuona na maisha fulani mazuri afu bado anauza mayai.
Mm.
Kumbe mimi mwenyewe natakiwa ni kwa maisha yangu haya ni fight, unajua. Na hii ndio ilikuwa sababu ya msingi ya mimi kuanza kutangaza hii biashara ya kuku pamoja na mayai.
Mhm.
Kwa sababu tu nia yangu kubwa ilikuwa ni kuwa inspire vijana wenzangu na watu wengine ambao pengine wapo mtaani, mtu hana mchongo ila hajui afanye kitu gani, kulingana na watu wanaamini kwamba ili ufanye biashara lazima uwe na mtaji mkubwa na nini na nini.
Mhm.
Kwa hiyo nikajaribu pia kuleta hii kitu ambayo ni kitu kidogo ambacho mimi leo naweza nikakutana na mtu kijana mwenzangu nikamwambia, nikamfundisha namna ya kufuga kuku watano na kuwa tajiri.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni step, ni vitu fulani ambavyo nilitamani pia watu wajifunze kutoka kwangu ambavyo pengine vinaweza kuwakwamua vijana.
I like that. Mhm. Yeah, Machi 20 mwaka huu hapa ulipost picha kama uko shambani hivi na ukaandika mnaitafuta mali mtaipata shambani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu ukaweka ile hashtag Timbulo Soap. Kuna product ya sabuni inakuja.
Yeah, mimi ni mjasiriamali na nafikiri hii leo imekuwa ni exclusive sana.
Mm.
Mipango ipo, nilikuwa nataka ifike time tuweke wazi, na as you know kila kitu ni step by step.
Mhm. Mhm.
Huwezi kutangaza vitu viwili kwa pamoja.
Yeah.
Ya, nilikuwa kimya, nikasema kuna time itafika nitarudi na wimbo, lakini pia itafika time itabidi tuitangaze hiyo, tuiofficialize kwamba kuna kitu inaitwa Timbulo Soap.
Mhm.
Ni kitu kipo tayari. Mimi mwenyewe nyumbani kwangu, kuanzia mimi na familia yangu yote na watoto wangu tunatumia Timbulo Soap.
Mm.
Ni sabuni ambayo tunaitengeneza kama wajasiriamali na logo ya kwetu kabisa Timbulo Soap, ambao unaweza kufulia, unaweza kupikia, kupikia?
I like that. I like that. I like that.
Okay, kuoshea vyombo nitaka kuongelea hivyo.
Kuosha vyombo.
Alafu unaweza kuogea.
Mhm.
Ya, ni sabuni ya namna hiyo. Na kwa sasa hivi soko nimeanzia Mbeya.
Mhm.
Hata nimekuwa nazungumza kila siku, hata ufugaji nilianza Mbeya kwa sababu Mbeya ndio nyumbani, then nikaja Dar es Salaam.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo hata sasa hivi Timbulo Soap tayari Mbeya inapatikana na watu walioko Mbeya wanafahamu na tumeshaanza kufanya.
I like that.
Ni katika sehemu tu ile ya ujasiriamali. Unajua mimi napenda sana na nimeamini sana kwenye hiko kitu.
Ah, yeah.
Naamini tukiwa na hivi vitu vidogo vidogo vinatusaidia sana kutokutia njaa kila siku kwa Lil Ommy.
I like that.
Bwana hamjanipigia ngoma yangu hawa. Unajua saa nyingine unakuta msanii anaweza kukumind kwa sababu tu hujapiga wimbo au hujampa interview wakati hana cha kuongea kwenye interview.
Mm. Mm.
Okay.
Yeah, lakini
I like that.
Nice.
shida ni hii ambayo tunaiongea kwamba mtu anatolea macho muziki ndio everything.
Mhm.
Hakuna kitu kingine. Kuna wakati huwezi kuwa unasikika kila siku hivyo.
Mm. Mhm.
Mungu pia ni Mungu huyu ambaye mimi namuomba pia na wengine wanamuomba. Mungu kuna wakati anakuwa busy anawasaidia wengine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ule wakati ambao Mungu anawasaidia wengine kwenye muziki, wewe unaanza kulia kwa sababu sasa hivi tena Lil Ommy hachukui simu zako, labda ana mitikasi yake au hapigi ngoma, ngoma yenyewe mpya una. Kwa hiyo vitu vya namna hii.
Okay.
Yeah.
I like that.
Nilikuwa nazungumzia issue ya comeback ya Timbulo baada ya kukaa kimya kwa kipindi fulani akarudi na ile Usisahau. Ulikuwa unafanya kazi na Dreamland Music Entertainment ambapo ngoma zako zote zilizofuata baada ya Usisahau ulikuwa unafanya nao kazi kwenye video zako na nini. Lakini wakati umetoa Sangoma mwaka jana, Dreamland haikuonekana. Yaani hata yule director ambaye amekuwa na shoot video zako hakuweza kushoot kwenye Sangoma. Yawezekana kuna issue ambazo zilikuwa zimetokea labda kati yenu, na ndio maana pia ile caption ya Novemba 17 ilikuja pale ya kwamba umekwama, umefulia, unahitaji msaada mwingine. So kitu gani kilikuwa kimetokea mpaka kwenye Sangoma Dreamland Music Entertainment haikuonekana na amekuja kurudi tena kwenye ngoma yako mpya? Nashukuru.
Dreamland ni watu ambao tumekuwa tunafanya kazi kama nizungumzie ni production kwanza, watu wanatakiwa wajue.
Oh yeah. Mhm.
Ni kama vile kufanya kazi na Anskana au Adam Juma au director mwingine yote. Kwa hiyo sikuwa chini yao, hatukusaini mkataba labda wa kufanya kazi pamoja, ila ilikuwa ni kazi tu ambazo nilikuwa naenda nafanya, na kama ambavyo mimi nilivyo, mimi ni mtu wa kuridhika sana. Yaani mtu akifanya kazi na mimi nikaona kazi ni nzuri, hakuna tatizo, sinaga tena mishe za kuanza kuwaza kukimbia kimbia.
Oh yeah.
Kwa hiyo tulipoanza kufanya kazi nikaona tumefanya kazi vizuri, sina sababu ya kuwakimbia, ndio maana tulifanya kazi nyingi. Ilipokuja kipindi cha kufanya Sangoma na ngoma nyingine nilitoa post pia, ni ngoma ambazo zilifanywa nje ya wale jamaa, kwa sababu wale jamaa tulikuwa watu wajue wale wako Kenya, mimi niko Tanzania.
Mm. No, yeah.
So nikiwa nafanya kazi hapa bila shaka hawata kuwepo au labda mpaka niwasafirishe. Kwa hiyo ile ilitokea tu Tukawa na zile project tukataka kufanya. Kuna director ambaye alikuwa anataka kufanya kazi na mimi hapa Tanzania, ndo ambaye alifanya zile video zote mbili. Ikawa ni sababu ya mimi kutoonekana na Dreamland, lakini all in all kila kitu kiko poa kwa sababu ni watu ambao tunafanya kazi kibiashara kama ambavyo nafanya kazi na maproducer wengine, niko huru nao. Leo ukiniona nimefanya kazi na Hanscana haimaanishi kwamba na tatizo na Dreamland. Yeah.
Okay. Sawa. Ukizungumzia pia hiyo Usisahau, ngoma ambayo ulikuwa umekaa kwa muda fulani na ukaja kurudi nayo, ambayo sasa hivi kwenye YouTube ina almost views 3,500,000 kwa miaka kama mitatu hivi toka umeiachia.
Yeah.
Na sasa hivi umerudi na Nashukuru ambayo ina wiki moja tu na ina views 287,000 na something. Ni kwamba ni plans ambazo zipo kwa Timbulo, kila anapokuwa anakaa kimya anarudi na collab ambayo ana uhakika kabisa itamrudisha kwenye piki ile ambayo alikuwa nayo mwanzo.
Hamna, huwezi kuamini, mimi ni mtu ambaye kwanza sijakuwa nikiamini kwenye collab since day one. Mimi nilikuwa naamini kwenye kazi nzuri, na ndio maana hata leo mimi nafuatwa sana na baadhi ya vijana wadogo ambao wanatamani kuwa labda kama mimi. Na kitu kikubwa ambacho mimi huwasaidia cha kwanza kabisa ni kukataa kufanya nao wimbo, ila kuhakikisha anapata wimbo mzuri. Kwa hiyo namshauri tu na ukitaka nikusaidie wewe upate wimbo mzuri, lakini sio lazima mimi niingie kwenye wimbo wako, niwashawishi watu wakupende wewe leo kwa sababu mimi nimo mle. Kesho mimi nikitoka utakuwa na kazi nzito sana wewe tena ya kurudi wewe peke yako. Kwa mimi nishajenga trust kama ni msanii ambaye Watanzania walinipokea nikiwa mwenyewe kwenye ngoma zangu za mwanzo, lakini pia nikaenda muda mrefu bila kuwa na makolabo kolabo. Ukiangalia kuna kipindi nilikaa kimya nikarudi na Nakumismisi 2014, ni ngoma ambayo nilifanya peke yangu na ilifanya vizuri. Then from there nikaja nikapiga kimya mpaka 2016.
Lakini inakumisimisi haikwenda zaidi kama ilivyoenda Usisahau.
Wewe ndo unatakiwa kujua pia kitu ambacho natakiwa nikukumbushe. Wakati tunazungumzia Usisahau, tunazungumzia mfuasi kwenye hiko kipindi. Alafu kuna kitu unatakiwa ujue, kuna wimbo mzuri alafu kuna blessed song. Yaani kuna wimbo ambao ni wa baraka, yani mimi nasema.
Okay.
Yaani Mungu tu anakuwa amekupa kwamba kijana wangu umehaso sana, sasa nakupa hii. Unajua zile. Sasa kuna ngoma nyingine tunazifanyaga ndio hizi kama hizi sangoma sijui zinakufanya tu unakuwepo tu, watu wanakusikia upo, si ndio?
Oh, yeah.
Lakini kuna zile mega hitman. Huwezi wasanii wengi wewe watazame ambao wewe unawajua. Sio Tanzania tu, hata huko utakuta kuna msanii anatoa wimbo dunia nzima inaimba mzee. Alafu baadaye kuna ngoma nyingine anakuja kutoa kama vile watu hawajasikia, yani au hawajui kama katoa. Kwa hiyo sio kama ile ngoma inakuwa ni mbaya. Kuna mangoma mengine ni mabaya. Mimi ni muwazi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao hawakupenda ngoma ya Darasa. Ile ngoma gani ilienda sana ile?
Muziki.
Muziki.
Muziki. Nilikuwa naona ni ngoma mbaya, lakini ilihit sana. Ngoma ya Darasa ambayo nilikuwa naipenda sana na niliamini itakiwa iende mbali zaidi ilikuwa ni Too Much. Ushanielewa? Lakini pia nikikwambia leo Darasa ametoa wimbo juzi hapa, ile leo alifanya na JUX, ni ngoma ambayo naisikiliza sana, natamani kama ninavyopiga kwenye gari yangu hapa ingekuwa inatoka worldwide, yani huko nje watu wanasikia. Yani ni ngoma ambayo mimi naipenda, naona ina kitu, lakini haikufika muziki. Kwa hiyo unatakiwa urudi kwenye hiyo point yangu kwamba kuna mangoma mengine yanakuwaga is a bless tu. Kwa hiyo usifananishe, usisahau na kumismisi, utakuwa unanikosea mimi na Mungu wako alikuumba.
Okay. Si kama ambavyo wewe umeona na kumisimisi imekuwa ni ngoma kali, lakini mimi kwangu naona labda Usisahau ndo ngoma kali zaidi.
Sipo huko man.
Okay.
Sawa, umezungumzia collab na JUX umefanya hapa, lakini June 12 ulipost clip ya ngoma ambayo umefanya na JUX na Shukuru, na ulichukua ile sehemu ya JUX katika hiyo video clip ambapo JUX alikuwa anaimba binadamu tunasahau tukiwa nacho, tukiwa hatuna tunakumbuka, na ukaandika kwa caption kwamba napenda sana part hii, uandishi na flow.
Yeah. Yeah.
Kwa nini hii sehemu ndo unaizimika sana?
Unajua obviously wasanii tunawachukuaga sana watu tunapoimba sauti za juu, yani unapopanda kwenye wimbo unaweza ukaanza huku chini hivi ukawa unaenda, lakini kuna sehemu ambazo mara nyingi tukipanda huwa tunapanda sana na nyoyo za watu. Kwa hiyo jamaa hiyo sehemu ameimba melody fulani ambayo inapanda hivi, alafu maneno aliyoweka ni touch. Mimi napenda maneno pia kwenye wimbo. When it comes to wimbo, mimi ni mwandishi, huwa napenda sana uandishi mzuri. Kwa hiyo hilo neno ni neno ambalo ni punchline tuseme. Punchline nzuri tu ambayo unaweza ukaandika. Binadamu tunasahau tukiwa nacho, tukiwa hatuna tunakumbuka. Ni neno tu ambalo unaweza ukaliandika kama status, Hata mtu ambaye ananisikiza sasa hivi anaweza kuandika pia hiyo, au vipi bana?
Oh yeah, yeah.
Kwa hiyo ile nilipenda, ni mstari mzuri alafu pia ameflow vizuri.
Kizazi again, ngoma hii nashukuru.
Yeah.
Kabla JUX hajaingia kuna kama kakinanda hivi kanalia kale.
Yeah.
Unanipata bana?
Na najua kazi yako.
Eh?
Najua, twende tu.
Ni sample ya ngoma ya Warren G, Regulate na Nate Dogg by then. Zamani sana vinanda vya West hivyo, au sio? Ni idea ilikuwa ya kwako producer, hiyo hicho kipande labda mpaka kikaingia hapa. Kwa nini kimehusika hiko kipande? Kilikuwa na kina story gani mpaka kimeingia hapa?
Last time nimekuja hapa ulinipigia wimbo wa Mshumaa ukauchanganya na Nimpende Nani. Alafu ukasema, ukazungumza pia kuhusiana na hizo production, ukiamini kwamba maybe mimi kwa sababu moja kati ya AKA zangu ni mzee wa kukopi na kupesti na usikaga huko kwenye hivyo vitu. Man, mimi ukisikia nimekopi au nimepesti melody ya mtu kwenye uimbaji ama uandishi, hiyo ni mimi. Lakini when it comes to mambo ya ma production kama hayo unazungumza wewe, I'm blind on that man, sijui chochote. Yaani hata hiyo ngoma uliotaja hapo sijui hata kidogo.
Hata Warren G umpate.
Yaani namjua lakini sijui ni kundi sijui ni nini, najuaga jina tu hilo. Ngoma sijui. Yaani ukiniambia huyo msanii nikutajie ngoma zake hata moja, I don't know. Kwa hiyo mimi sio mjuaji sana kwenye hivyo production.
Okay. Since unasema wewe huelewi iko kinanda, watu wakisikiliza ngoma ya Warren G ya Regulate na ngoma yako wataelewa. Kwa sababu ya mambo ya copyright labda tunaweza tuzicheze hapa, unanipata?
Yeah.
Lakini pia the idea ya video sijui na yenyewe uko blind au ni director au ni mwenyewe.
Yeah.
By the way, ni video kali, nimependa ilivyofanyika na ambavyo mmehusisha kama kistory fulani hivi cha kama kifilm fulani hivi cha yule mrembo, baadaye hospitali imekuja ile gari and stuff like that, ambulance.
Yeah, sure. Yeah.
Lakini idea hiyo hapo ya video imeonekana katika video ambayo ilikuwa iko uploaded YouTube Julai 2, 2014, Maroon 5, video inaitwa Maps.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hivyo hivyo mtoto na nini kaenda kapata ajali, baadaye mwana anajuta.
Okay. Kwa hiyo na hii pia inatakiwa mimi nitolee maelezo ama
Blind hiyo.
brand, kwa sababu mambo ya production man. Kweli yani kwenye swala la production mimi bro ni yule mtu ambaye niseme like sijui sio mbishi, sijui sielewi. Unajua zile. Tulipokuwa tunatengeneza mfano idea ya huo wimbo kushoot video, inawezekana zikawa zimefanana, lakini director alinitumia idea kwamba bana nataka tutengeneze kitu cha namna hii namna hii namna hii. Mimi niliposikia nikaona kina match na wimbo kwa asilimia kubwa sana. Na kwa sababu walikuwa wamesikiliza wimbo, alafu akaja akanitumia hiyo idea kwamba nataka tufanye hivyo. Hata ungekuwa wewe LilOmmy usingebisha, kama ambavyo umeona hapo umeelewa, ndivyo ambavyo mimi nilitumiwa hiyo idea na mimi pia nikaelewa hivyo hivyo. Kwa hiyo kama director ameitimbulo somewhere, I don't know man.
Kizazi kabisa. Fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Bana, tuliongea ya msingi zaidi, lakini kubwa, kubwa zaidi ni ngoma ndo ambayo imetuleta hapa leo.
Yeah.
Lakini pia niwashukuru ninyi ambao mko hapa ndani. Bana, kwanza nimefurahi sana kuwaona, kitambo nilikuwa sijawaona.
It's been a while.
Yeah. Nawashukuruni sana bana. Nawashukuru pia watu wote ambao wanatusikiliza kwa sasa. Jambo ndo hilo, Timbulo featuring JUX. Nashukuru, mengine mengi mazuri yatakuwa yanakuja mbele yetu kwa mapenzi yake Mungu.
I like that. Guys, tuna signing out. Mimi ni King of Interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy. Tumepiga mastori kibao na Timbulo right here. Nilikuwa nipo na Army Girl, DJ Slash 1 and 2, Pizzo kwenye camera.
The playlist.